Hatari sana. Utalii wa ndani ni raha sana. Niko naangalia ugomvi wa nyoka na aka mnyama, wanasema ni hatari sana. Aka mnyama ni kakali mno, simba mwenyewe anakaogopa. Nyoka amemzingira, unaiona?
Ndiyo. Hivi au huyu nyoka hawezi kumuua kweli?
Namna hawezi kumuua. Aka nyama kanakula nyoka sana, kwa hiyo nyoka ataishi, mwisho wa siku atakufa tu mwenyewe.
Kweli?
Ndiyo, subiri ujione mwenyewe. Utalii wa ndani raha sana. Umeona? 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 He, na mbwa mwitu nao wamesogea, umeona? Mbwa mwitu hao nao wanataka kula nyoka. Hapo baadaye kuna ugomvi unatokea kati ya mbwa mwitu na huyo mnyama. Japo kwamba mwitu ni wakubwa, aka mnyama ni kadogo, lakini unaona
Hatari sana, hatari. Kumbe ndio hivyo.
Ndio hivyo nilivyokuambia. Utalii wa ndani raha sana. Piga picha, piga picha hapo. Ehe, eh.
Aisee, hatari sana. Kumbe kutalii siku moja sio mbaya.
Wewe enjoy ugomvi huo, safi sana. Sasa hapo mnyama ameshatoka, kajitoa hapo, ugomvi umebaki sasa ni kumuua na kumla. Sasa atamlaje tena mbwa mwitu wako hapo? Hey, hatari sana, hatari. Huyo mnyama huyo mnyama ni hatari, mnyama mkali sana huyo mnyama. Simba wenyewe huwa wanakimbia, simba wenyewe huwa wanakimbia. Tayari kameshamuua. Sasa ugomvi sasa, unaona ugomvi hata kati ya nani hapo, wanavuta, watavutana huku atavuta huku anavuta huku, kwa sababu mbwa mwitu ana nguvu, atakazidi kuvuta, lakini kanawakimbiza. Hatari sana, hatari. Hatari. Yaani hapa ni kuenjoy tu. Wewe angalia tu, angalia. Tu asipoongea. We angalia mpambano huo. Alafu subscribe channel yangu Masompo TV na ulike kwenye kengele ile ndogo.